Mimi mtumishi wako ambaye ninakuletea somo la jioni ya leo. Kwa majina yangu ni Elirehema Emmanuel Nyari, ni mtumishi wa Mungu, na jioni ya leo nikasema basi nije tena na ujumbe mwingine huu kusudi tuweze kushirikiana pamoja. Ukitaka kunipata namba yangu ni 0620 18 75 74. Nitarudia 0620 18 75 74. Jioni ya leo ninakuja kwako na somo lenye kichwa kinachosema kuwa tayari kupokea ukweli. Basi wakati huo ni kuombe tufunge macho ili tuweze kuomba kwa ajili ya somo hili. Baba yetu na Mungu wetu, mfalme uishie juu mbinguni, asante kwa jioni ya leo sana majira haya ambayo umetupatia Mungu jioni hii kwa ajili ya kufikisha ujumbe kwa wana na binti zako. Nikiwa katika studio hii ya Meru Hill Network, Baba, ninaomba mfalme ujumbe huu ukaende mbali na kisha wana na binti zako, watu wako wakapate kusikia na ukalete badiliko katika maisha yao, wakaweze kukuona, wakakutukuza, wakakuinue wakiwa katika maisha matakatifu Bwana. Nami nina imani ya kwamba mimi ni chombo tu, gusa ulimi wangu, nitumie Baba, ili Mungu ujumbe wako ukaweze kusikika na jina lako liinuliwe. Baba, ndivyo niombavyo katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na kila mmoja aseme amen. Ujumbe wa leo una kichwa kinachosema kuwa tayari kupokea ukweli. Somo hili nitalileta kwako, linatoka katika kile kitabu cha Yohana Mtakatifu kuanzia mstari ule wa 47 tutasoma mpaka mstari wa 42. Neno la Mungu linasema ya kwamba kitabu cha Yohana mlango wa 6 na mstari wa 47 nitakusomea katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amin, amin nawaambia, yeye aaminie yuna uzima wa milele. Mimi ndimi chakula cha uzima. 50. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki hataishi milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anasema yeye ni chakula cha uzima. Ndugu yangu unayenisikiliza, kama unavyojua wewe ni mfano wa Mungu. Kila mwanadamu anayeishi katika dunia hii ameumbwa na Mungu kikamilifu na akawekwa kwa ajili ya makusudi kamili katika ulimwengu. Lakini dhambi ilipoingia ilitutenga na ule uwepo wa Mungu, ikatuweka mbali. Na ndiyo maana hata leo unaona watu wamegawanyika katika makundi mbalimbali, wakiwa na dini mbalimbali, wakiwa na imani tofauti tofauti, maana ule umoja ulivunjika. Mungu alikuwa na kusudi kamili la kumuumba mwanadamu, lakini leo hii Mungu huyo huyo anakuja na ujumbe huu kupitia mwanawe wake Yesu Kristo aliyekufa pale msalabani kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Mungu hakujali kwamba huyu ni mwana pekee. Mungu hakujali ya kwamba huyu hana dhambi. Mungu hakujali ya kwamba huyu ni mteule.
Ni kiumbe chenye nguvu. Mungu haikumjalisha kwa sababu alikupenda wewe na mimi, akaona ni vema awe yeye wa kwanza kufa pale msalabani kwa ajili ya dhambi zako. Maana ukiangalia katika vifo vyote, yeye pekee ndiye aliyekufa kwa kusudi la Mungu ili wewe uweze kupatikana. Na leo hii anakuja kwako mwana wa Mungu akisema, aaminie, kila anayemwamini yuna uzima wa milele. Na ili umwamini lazima ufanye maamuzi ya kuwa tayari kupokea ukweli. Maana usipoupokea, ukaupokea ule ukweli na kuukubali, uwezi kabisa ukajua hiki ambacho Mungu anakusudia kupitia mwana wake Yesu Kristo. Lakini Mungu baada ya kuona tumepotea, Mungu baada ya kuona tumeiacha njia, Mungu anapokuangalia katika kazi unazozifanya ambazo hazimtukuzi, Mungu akaona aje kwako kwa njia ya mwanawe Yesu Kristo kusudi asimame sasa na kuileta sauti hii kwako. Na hivyo anasema ya kwamba aaminie, amin amin nawaambia, yeye aaminie yuna uzima wa milele. Na haikuishia hapo tu, anasema mimi ndimi chakula cha uzima. Yaani ya kwamba Yesu Kristo ukimpokea katika maisha yako, yeye ni chakula chako cha uzima. Yaani kwa maana nyingine, yeye anakuwa ndani yako, unapata afya ya kiroho, unapata afya tele kwa ajili yake, kwa sababu unao uzima ndani yako. Kama unavyokumbuka, uzima ni uhai ulioko ndani yako. Ingekuwa huna uhai ndani yako, hata uzima tunaozungumzia ingekuwa vigumu leo kuuelewa. Lakini ndugu yangu, baba, mama, kijana wa kiume na wa kike, watoto wa kiume na wa kike, leo habari hii ipo kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Kuwa tayari kupokea ukweli. Kila mmoja ana uwezo wa kuwa tayari kumpokea. Kwa maana nyingine tu niseme ya kwamba yeye anaposema ni chakula cha uzima, ina maana kwamba kuna mambo mengi katika dunia hii tungeliweza kuyafanya katika maisha yetu, lakini yakiwa kinyume sana na Mungu. Lakini kwa sababu ya kupotoka na Mungu akatuhurumia, ametupatia yeye awezaye kutupatia sasa tena ule uzima wa milele. Maana anasema hivi, hiki chakula kishukacho kutoka mbinguni, mtu akila wala asife. 51 anasema mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni, mtu akila chakula hiki hataishi milele. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa utakula chakula hiki, Biblia inasema utaishi milele. Yaani nikwambie tu kwamba katika dunia hii tunaishi katika maisha ya mpito. Una leo, una kesho. Unaweza ukaishi kabisa ukiwa na biashara zako nyingi, tena ukiwa na pesa, ukiwa na biashara za aina mbalimbali, lakini uzima yuko yeye aliyeushikilia. Ni kana kwamba tumekopeshwa tu maisha. Huu uzima ulio nao ni dhamana Mungu amekupatia ili kwamba uweze kuishi ukienda ukifanya maamuzi. Na huenda ulio nao sasa hivi Ni kwa sababu tu Mungu anakuhitaji. Wapo wengi ambao wapo, lakini kwa sababu Mungu anakuhitaji bado anazidi kukupatia nafasi. Haijalishi maovu ulio nayo, haijalishi dhambi unazozitenda, haijalishi mawazo mabaya ulio nayo, haijalishi biashara haramu unayoifanya, haijalishi rushwa unayokula, haijalishi matatizo ulio nayo, bali Mungu bado anasubiri wewe uweze kuchukua maamuzi ili uweze kuwa na utayari wa kuipokea kweli. Na kama ukiipokea hii kweli, kama utakubali, Biblia inasema utaishi milele. Yaani baada ya maisha tuliyo nayo, basi kunayo maisha mengine ambayo ni ya umilele. Na hayo hasa ndiyo tunaolenga, tukitambua katika dunia sisi ni wapitaji. Tukitambua katika dunia hatuna makao. Na kama hatuna makao, tambua ya kwamba tunalo kao la milele. Haleluya! Tunalo kao la milele, lakini kao hilo litakwenda na wale tu watakaokuwa tayari kuupokea ukweli. Kwa hiyo ndugu yangu unayenisikiliza, wewe pamoja nami tunapaswa kuwa tayari kupokea ukweli. Na utakapopokea huu ukweli, basi neno hili la Mungu litakuwa chakula cha uzima. Maana unapolisoma, unapomkumbuka yeye aliyekuumba, unapoamini, basi wewe unakwenda kupata kile chakula ambacho ni cha uzima katika maisha yako ya kiroho. Tunajua kuna madhehebu ya kila aina katika dunia hii. Hii yote ni kwa sababu ya kutafuta. Leo hii nataka nikwambie, kaa tayari kupokea ukweli. Weka maisha yako katika utayari, ili katika utayari huo Bwana aweze kuzungumza na wewe, Bwana aweze kufanya jambo katika maisha yako na ukapate sehemu katika kao lile la milele. Napenda nikwambie jioni ya leo unayenisikiliza, usipoteze muda, fanya maamuzi, weka utayari, na Mungu atakupa maisha mapya. Maisha ulio nayo yasiyompendeza Mungu yatabadilika na kuwa maisha yanayompendeza Mungu, na utakuwa na utayari wa kuishi milele ukijua kabisa kwamba huko katika maisha ya mpito. Bwana wetu Yesu Kristo akubariki unapoendelea na tafakari hiyo, akubariki unapokuwa na utayari, akubariki unapogundua jambo hili, ili kwamba uende sawasawa na neno la Mungu lisemavyo. Mungu akubariki, Mungu akutunze, Mungu akuinue na ukaweze kufanya maamuzi. Bwana akubariki. Twende tukapate kuomba. Baba yetu na Mungu wetu, Mfalme uishie juu milele, asante kwa ajili ya ujumbe huu Baba. Ujumbe huu Mungu ukanibadilishe, ujumbe huu ukabadilisha wana na binti zako, ujumbe huu ukamfikie kila mmoja kwa sauti iliyo kuu, ili kila mmoja achukue hatua za imani za kukuamini wewe na kutambua ya kwamba wewe pekee ndiye chakula cha uzima, na kila akilaye chakula hiki Baba hatakufa bali ataishi milele. Kila mmoja akachukue maamuzi haya katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen.